Wakiongea katika nyakati tofauti, wamesema kata hiyo ina zahanati moja, hali ambayo inawalazimu kutibiwa katika nchi jirani ya Zambia kutokana na zahanati wanayoitegemea hivi sasa kuwa katikati ya makao makuu ya kata, na huku baadhi ya vijiji vikiwa zaidi ya umbali wa kilomita 10.
Watoto wachanga tunahangaika sana, na hata waganga kusema tuwapeleke kule kilomita 10, kile ni kilomita 10 kukuta zahanati ya kata ya Kalembe iko moja. Kwa hiyo kilomita 10 20 kwenda na kurudi. Kwa hiyo inakuwa inasumbua sana. Tunaomba serikali tusaidie ili tuweze kupata nani, tuhudumie mapema watu wajawazito na watoto wachanga wapate huduma. Ndio maana tunakosa huduma, hata tunajifungulia manyumbani, tunashindwa kwenda kunani mpaka utafute usafiri ukupeleke kule, unakuwa umeshapata tatizo la kujifungua.
Ndio maana tunaiomba hii serikali itujengee zahanati, maana tukipata zahanati na tiba yote ile tutakuwa tunaipata na vifo vitapungua, kwa sababu kutoka hapa kwenda Kalembe ni kilomita 10.
Diwani wa kata hiyo Julius Kanowali amesema mpaka sasa wamejenga maboma ya zahanati katika vijiji vitatu na kufikia usawa wa renta, kauli iliyoungwa mkono na mtendaji wa kata hiyo Yasinta Kazuisa.
Tuna vijiji sita. Katika vijiji sita bado kijiji cha saba ambacho sasa hivi kinasajili, lakini kata nzima tuna zahanati moja.
Katika kila kijiji, jitihada tulizozifanya, kwanza tuliweka mpango wa kufyatua tofali kila kijiji, na kuna baadhi ya vijiji tayari wameshajenga zahanati.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Margaret Kakoyo amesema serikali imetenga fedha katika bajeti ya 2021 kwa ajili ya umaliziaji wa maboma yote ya zahanati.
Halmashauri imetenga kiasi cha milioni 140 kutoka kwenye mapato ya ndani ili kuweza kumalizia maboma haya.